Mohamed au Mamadou Doumbia
Momo Doumbia, AI machine.
tuliaminishwa
Sema kwanza AI machine.
AI machine, AI poor machine, itakuwa sahihi eh?
Yeah, of course.
Okay, poa. Wakati anasajiliwa tuliaminishwa, ila mimi niligoma kuamini na bado sijaamini, na bado sijaamini kwamba Mamadou Doumbia ni mara hizo mara tatu ya Aziz Ki.
Kwa interest zako. Kwa interest zako hapo. Yeah.
Tukaambiwa Mamadou Doumbia ni artificial intelligence
Akili mnemba.
ya Young Africans au ya mpira wa Tanzania.
Wa Afrika, wa Tanzania.
Sawa eh? Sasa as time goes on kuna vitu ambavyo havitokei the way ambavyo alivyokuwa anazungumzwa. Hebu niambie kitokea nini mpaka akose ile nafasi jana?
Mchezaji huenda akaathiriwa na vitu viwili pia, kwamba kuweza kupewa kitu kikubwa, yaani mzigo mzito anabebeshwa kwenye klabu, wakati yeye mwenyewe kiuhalisia huo uwezo hana.
Ni kweli Mamadou amebebeshwa mzigo?
Yeah, of course.
No.
Kwenye
Alafu Pacome kabebeshwa nini? Yaani kama Mamadou kabebeshwa mzigo, Pacome kabebeshwa nini?
sio tu kwamba mzigo wa timu ni lazima uwe unaamua mechi, the way ambavyo nambari yako ambayo unaicheza kiwanjani.
Sasa ngoja, yaani tunapozungumzia kubebeshwa mzigo wa timu, maana yake wewe ndio roho ya timu. Maana yake hiyo siku usipocheza watu watashika vichwa, hey, leo Pacome hayupo. Maana yake ukiwa na poor performance hiyo siku, timu ina struggle kupata matokeo.
Kwa
Ni lini timu ime struggle kwa kumkosa Mamadou Doumbia?
of course unakuja kuangalia watu wengi wamekuwa hawamzungumzi sana Mohamed Doumbia kwa sababu ya kile ambacho anakitoa mtu kama vile Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo la namba 10. Amekuwa anafanya kila kazi ambayo watu wengi wamekuwa wanaifanya. Though namba 10 ambayo anaicheza Mudathir Yahya Abbas, ukija kuangalia kuna muda majukumu ya namba 10 amekuwa hayafanyi. Kwa hiyo itamgharimu mwalimu amweze kumuingiza Mohamed Doumbia ambaye huyu ndio pure namba 10. Yaani kiuhalisia yeye wakati Mwenyezi Mungu anamuumba alimwambia ukacheza mpira ukacheza namba 10. Kwa hiyo yule akiingia anakupa vitu natural.
Ambaye mpaka leo hana assist.
Anakupa vitu natural. So swala la assist kwa mchezaji,
Sasa unakuwaje pia namba 10 umekuwa gifted ukacheze namba 10 alafu mpaka leo mechi ya sita hauna assist?
so unakuja kuangalia sio tu kwake yeye, jaribu kuangalia hata kwa top scorer wa msimu uliopita.
Sorry, tunamzungumzia Mamadou Doumbia the way, na uzuri wa bahati umetoka kusema hapa ni gifted, yani Mwenyezi Mungu wakati anamuumba Doumbia unaumbwa uende ukacheze namba 10.
Nakupa namba kwa hiyo
Namba 10 gani mpaka leo hana assist?
So unaangalia kile ambacho anakifanya kwenye timu. Nimekuwa nikisema kila siku nafasi sio kama Doumbia alikuwa hatengenezi. Tunafahamu, tumetoka kumzungumza Prince Dube hapa, kile ambacho alikuwa anakipitia nyuma.
Cesc Fabregas ulimuona?
Yeah.
Cesc Fabregas ulimuona? Alikuwa anakupa pasi ambayo hata ukiwa mlemavu wa miguu lazima ufunge. Sawa? So kama Mamadou Doumbia the way ambavyo tulivyosikia narrations zake na narrations zinazomhusu, kama hichi kitu kingekuwa kina uhalisia, yaani kuna siku watu wangetoka mle uwanjani wamembeba kwa pasi alizokuwa anazitoa, lakini Nzengeli, Pacome, Boyel, Dube wanazikosa. Ni lini alitoa penetration pass? Alitoa pasi ambayo ni pasi elekezi, mwanangu funga hiyo hapo, alafu mtu akashindwa kufunga.
Kwanza Mohamed Doumbia ambacho kinamfanya watu wengi wasiweze kumuelewa kutokana na namba zake, ni wazi kwamba amekuwa hana namba ya uhakika kwenye kikosi cha Young Africans.
Ni kwa sababu ana uwezo mdogo, ni kwa sababu ana uwezo wa kawaida, ndio maana hana consistency kwenye kikosi cha kwanza.
Mimi nitakuwa mwisho kuamini kwamba Mohamed Doumbia bado hajafikia kwenye kiwango ambacho wananchi wanakitaka. Sema tu style yake,
Kwa hiyo unaamini ameshafika kwenye kiwango wanachokitaka?
yani yule ndo Doumbia ambaye wananchi wanamtaka. Yani tusimtarajie Doumbia mwingine zaidi ya pale.
The way anavyocheza, the way anavyocheza. Yaani wananchi wanamhitaji Doumbia huyu.
Yani Doumbia yule ndo style.
Leo, sorry, inatokea dirisha la usajili hili hapa kwa performance hii hii. Halafu anatakiwa mchezaji mwenye upakome Pacome hivi.
Udambu udambu.
Sawa? Halafu nafasi iliyobakia pale, yani umeshaondoka ile mizigo yote imeshaondolewa, kina Mbalakonte, wakina Ekwa, sijui kina nani, wote washaondolewa. Yanabakia Doumbia. Yupo kwenye kile kikosi. Yaani kuna maingizo mapya, alafu kwenye yale maingizo mapya Mchezaji aliyebakia, Leisa amebakia Nzengeli, amebakia Dumbia, amebakia Djigui Diarra, amebakia Pacome. Ndio waliobakia kwenye kikosi cha Young Africans. Hao wengine wote hawapo. Yaani umenisikia nilivyowataja eh?
Yeah.
Pacome, Nzengeli, Dumbia. Sawa eh? Djigui Diarra ndio waliobakia. Sawa? Alafu inatokea kuna nafasi mchezaji mwingine amepatikana. Kwenye hawa niliokutajia anaondoka nani?
Ni mipango ya mwalimu na klabu na ambavyo wanahitaji.
Ah, no. Na, yani anatakiwa aingie mshambuliaji. Yani anyway, twende direct. Anatakiwa aingie mshambuliaji.
Of course mchezaji ambaye zimekuwa zinamhukumu ni namba, na ni wazi kwamba Dumbia namba zimekuwa hazisomi kwa upande wake. Ni wazi Dumbia msimu mpaka sasa hivi tunavyozungumza hajatoa pasi ya usaidizi wa bao mpaka sasa hivi kwenye michuano ambayo Yanga amekuwa anashiriki.
Kwa tunakubaliana Dumbia ni AI.
Yeah, of course pengine wakati wanafanya scouting waliuona huo AI wake wakati lakini bado ni mapema mno kwamba tusi hukumu kwamba tumefeli wakati ikiwa ni first half.
AI aina gani? AI ya mwaka gani hiyo?
Hata tusubiri kipindi cha pili and then tuone nini ambacho kitakwenda kutokea.
Rushine Roke na muda gani Simba?
I think ni robo msimu mpaka sasa hivi naweza nikasema.
The same kwa Dumbia, si ndio?
Yeah, of course wameingia wote mwanzoni mwa msimu huu.
Ni kwa nini watu hawana hofu juu ya uwezo wake?
The way ambavyo ameimprove kwenye kikosi.
Ni kwa nini leo tuna hofu na uwezo wa Dumbia?
Ndio maana nimesema Dumbia bado nafasi yake ndani ya Young Africans imekuwa finyu kwa sehemu moja ama nyingine.
Kwa hiyo unamaanisha sasa na Moussa Balla Conte tuendelee kumpa muda, si ndio?
Balla Conte kwenye hizi timu kubwa muda umekuwa ni mdogo kuweza kuamini.
Si ni issue ya muda.
Watu wanataka improvement muda huo huo.
Dumbia tumpe muda, sawa? Dumbia tu, yani tufanye haki, yani tusi double standard. Yani tusiende tukafanya double standard, sawa eh? Dumbia tumpe muda na Balla Conte tumpe muda. Kwa hiyo tunakubaliana muda utakuja kutusaidia kuamua. Kwa hiyo ipo siku tutakaa hapa tunasema Moussa Balla Conte ni bonge moja la mchezaji kwa sababu muda haujahukumu, si ndio? Na Dumbia ipo siku tutakuja hapa tutakaa bonge moja la mchezaji, muda ulikuwa hujahukumu, si ndio?
Ya, inawezekana kwenye hakuna
Kwa hiyo tukubaliane tu kifurushi chetu tukafungie kwenye muda. Jamani, wana Yanga, wapeni hawa wachezaji muda. Dumbia tumpe muda, Andy Boyeli tumpe muda, nani Lassine Kouma tumpe muda, Celestine Ecua tumpe muda, si ndio?
kama mashabiki Yeah, of course kwa sababu
Kwa maana hiyo sasa, kwa hicho unachokizungumza wewe, dirisha dogo Yanga hawataki kusajili.
kama mashabiki wana imani na uongozi wao ambao Pacome Zouzoua anemzungumza ndiye hawa hawa ndo amemleta. So why leo ameingia tena sokoni kumsajili Celestine Ecua na kuja kuwalaumu wakati bado ikiwa bado ni mapema.
Sasa wamekosea.
Timu ikiwa imecheza raundi 6 kwenye ligi kuu, timu ikiwa imecheza raundi 2 kwenye mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ikiwa ina alama ambazo wananchi wanazihitaji kwa wakati huu.
Mechi ya kwanza Pacome kucheza Young Africans unaikumbuka?
Ya, nakumbuka mechi ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs msimu miwili nyuma kwenye wiki ya Mwananchi hakuwa sehemu ya kikosi.
Nimekuuliza mechi yake ya kwanza kuchezea Young Africans unaikumbuka?
Hapana.
Mechi yake ya kwanza ilikuwa Tanga dhidi ya Simba.
Na Simba. Ya.
Yaani alivyogusa tu mpira nikajua chuma hiki hapa. Mamadou Doumbia tukubali tu pale Engineer Hersi alipepesa.
Hiyo ni kwa upande wako. Mimi bado nina imani na Mohamed Dumbia, bado nina imani na Moussa Balla Conte, bado nina imani na Lassine Kouma.
Angalau usoke humu ndani watu wakakufuata.
Wale Musa Balla Conte bado nina imani naye.
Na Moussa Balla Conte bado una imani naye.
Andabwile watu mlikuwa mnamlaumu, lakini kaja Robert Folz.
Huyo ni mbongo, tutamvumilia sana. Mwanangu, tulikuwa tunamzungumzia Musa Bala, I mean Mamadou Doumbia, mmoja kati ya wachezaji ambao tuliaminishwa sana, ila mimi hiyo boti bado sijaingia. Maybe I'm standing to be corrected. Siku akifanya vizuri nitarudi hapa hapa kwenye microphone za Anwaary TV na The Golden Boot nije kuconfirm na kuconfess kwamba Mamadou Doumbia ni AI kweli kweli, lakini for the time being, big no. Till next time, mimi Lusamwa nilikuwa na Leopard John. Thank you for watching.